Muziki wetu kwa kusema kweli umepungua kwa sababu umeshuka, kwa sababu kwanza ya promotion, pia hatuna mameneja wa kuusindikiza na kupeleka mbali zaidi. Mameneja wetu upeo wao ni mdogo sana na hatujapata watu ambao wana upeo mkubwa sana. Vile vile pia tarabu yetu imeshuka kwa sababu kuna watu wamefungua tarabu wanapiga baa bure nyimbo zetu. Kwa hiyo mtu anakuwa kila siku anazisikiliza zile nyimbo baa bure.
Ayo TV exclusive.
Kwa hiyo hata ukipiga show wewe mtu kuja inakuwa ni shida mpaka mtu ajivute. Kwa hiyo na vile vile tumeushusha muziki wetu. Kila siku tulikuwa tarabu, kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, hamna mapumziko, watu wanachoka. Na vile vile inachangia vile vile na hii mwisho burudani, kumbi za nje kama sio klabu, mwisho saa 6.
millardayo.com exclusive.
Na wapenzi wetu sisi ni wang'ambo wengi wa kumbi za nje. Kwa hiyo mziki mwisho saa 6, mtu anaona tabu kuja kwenye mziki. Ikifika saa 6 polisi wanaingia. Kwa hiyo na hichi kitu kinazidi kushusha huu mziki wetu. Mimi namwambia waziri atusaidie hichi kitu, lakini vile vile Mheshimiwa Rais akiwa anasikia atusaidie kuhusu mziki wetu na kwenye kumbi hizi za burudani tunazopiga. Kwa burudani mwisho saa 6 sio kitu kizuri, sisi wengine tunakufa njaa.
Ayo TV exclusive.
Burudani angalau ifike mwisho saa 9. Afadhali zile siku ambazo za kazi tunaweza tukasema inawezekana mwisho saa 6 au saa 7, lakini siku za weekend mwisho iwe saa 9. Na vile vile washughulikie hao watu wanaoshughulika kama BASATA, watusimamie mziki wetu. Watu wanapiga kwenye mabaa bure, hatujui kama wamejisajili, hatujui vikundi vyao vimesajiliwa, na kama wamejisajili basi wawe na nyimbo zao, wasimbe nyimbo zetu, nyimbo zetu watuachie ili sisi wenyewe tufanye biashara. Na vile vile kuna wanobani CD zetu. Kwa hiyo imekuwa kitu CD mtu anabani anauza, sisi wenyewe tunapata dhiki, hatufaidiki. Kwa hiyo tunaomba wizara inahusika, tunamwomba pia Mheshimiwa Rais atilie mkazo hili jambo. Zamani ilikuwa mara nyingi unaweza kwa mwezi ukapata show hata 20. Lakini sasa hivi mtu kama mimi nakuwa nakodiwa sana, lakini sasa hivi zimeshuka kidogo show. Unaweza kupata kwa mwezi show 10, unaweza kupata 5.
millardayo.com exclusive.
Unaona? Tofauti na zamani, zamani tulikuwa tunaunganisha show. Inaweza kuwa pengine mwezi mzima uko show. Sasa hivi show zimepungua kutokana sijui na hali ya kifedha labda, sijui niseme hivyo kwa sababu watu wanasema hali ya kifedha, mzunguko wa pesa umekuwa mdogo. Vipaji haviwezi kuibuka kwa sababu media zinapiga sana nyimbo za R&B na za hip hop na za visingeli, wamevishikia, wamevikamatia. Taarabu zetu kuna vipindi maalum ambazo pengine kwa siku kinaweza kuwa mara moja, na redio nyingine inaweza kufika wiki mara moja tu ndio kipindi cha taarabu. Sasa na mtu akipiga kipindi chake anataka apige nyimbo zinazosikilikana na watu wanajulikana, wale wa chini watasikilizwa ngapi? Mimi kwa sasa hivi najishughulisha na shughuli ndogo ndogo ambazo si muda mrefu nitafungua duka langu, nitafungua biashara yangu ya restaurant. Kwa hiyo najitayarisha, niko mbioni kufanya biashara hizo kwa sababu huu muziki utafika wakati nitachoka, nitataka nipumzike, niwe nyumbani, watoto wangu manake wanaanza kuimba na wao. Utafika wakati niwaachie watoto na mimi nipumzike. Kwa hiyo itabidi niendelee na kazi nyingine. Nitamwambia kwanza ashughulikie mambo ya sanaa haya, sanaa yetu, ili na sisi tufike mbali kama walivyo wenzetu wa nchi nyingine mbalimbali. Kitu kingine nitamwambia angekutana na Mheshimiwa Rais, mimi napenda sana watoto wetu wa kike wasome sana. Nitamwambia watoto wa kike mbali ya kipaumbele, kwa sababu sisi wanawake tunaweza bila kuwezeshwa. Kwa hiyo watoto wa kike nani, elimu iwe na kiwango kikubwa sana Ili watoto wetu wapate kusoma vizuri zaidi, waboreshe kila kitu.
Ayo TV exclusive.
Nitamwambia pia, kwa sababu afya, bila afya hatuwezi kufanya kitu kingine chochote. Kwa hiyo mipango ya afya izidi kuwa mizuri, ingawa sasa hivi kuna mambo ya bima inatusaidia alhamdulillah, na mambo mengine zaidi, vifaa viweko kwetu hapa tusipate tabu, maana tunajivunia nchi yetu. Nitamwambia kitu kingine, maendeleo yazidi nguvu zaidi kuliko hapa alipo sasa hivi, maana Mheshimiwa Rais anajitahidi sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa nitamuomba aendelee kuzidisha nguvu zaidi. Kitu kingine nitamwambia, huu mzunguko wa hela, kama kuna njia ya kufanya ukazunguka kwa kasi ili na sisi wa chini tukapata hela, basi azidishe juhudi ya kufanya mzunguko wa hela uwe mkubwa sana, ili na sisi watu wa chini tupate kufaidika na
Okay. Jana tena.
mume. Mume ni riziki anayetoa Mungu. Bado sijampata yule ambaye Mwenyezi Mungu ameniletea mwenye ninayempenda bado.
Okay.
Tangu nimefiwa na mume wangu, unajua ukifiwa na mtu unayempenda sana na anayekupenda sana, kupata mtu mwingine ni tabu sana, kwa sababu unakuwa kila wakati unaona kama huyu ndiye, huyu sie, huyu sie.
Ndio.
Lakini namuomba Mungu anisimamishie yule ambaye mwenye mapenzi ya kweli, lakini bado Mwenyezi Mungu hajanisimamishia. Lakini akinisimamishia mimi mwanamke na nguvu, nitaolewa tu.
Una mtoto?
Na watoto watatu. Mtoto wangu mmoja amefariki, wanne, na watoto watatu. Mtoto wangu wa pili ambaye yupo hai anaitwa Ismail Kibwana, wanamuita Suma Kopa kule Zanzibar, na mwanangu mwingine anaitwa Black Kopa Mohamed Kibwana, mwimbaji wa taarabu huyo, naye mwingine anaitwa Zuchu Kopa ambaye sasa hivi yuko kwenye lebo ya Diamond. Watoto wangu mimi wote wana vipaji. Kwa hiyo nilikwenda kwa Diamond nikamwambia, mwanangu msikilize kama atakufaa, kwa sababu mimi sipendi kumpa mtu kitu kisichomfaa kwa sababu ya kujuana kwetu. Kama msikilize mwanangu kama atakufaa, kamsikiliza, akamwona anafaa, yuko anasubiri. Wanasema subra huvuta kheri.
Kwenye ndege.
Naona ile ndio riziki yake. Ingekuwa sio riziki yake ile angepata lebo nyingine. Lakini mimi niliona kwa sababu namjua Diamond na nikaona ni mwimbaji mzuri, naona anahangaika kutafuta manager hajapata. Unajua mtu kama hujatoka watu wanakuringia ringia. Naye mwenyewe msomi kasoma, akaitwa na baadhi ya watu, lakini mwenyewe akaona ile mikataba kama haikukaa vizuri.
millardayo.com exclusive.
Mimi nikaamua kumsaidia. Kaambia ngoja nikamuombe mwanangu hapa Diamond, kama ikiwa atahisi unafaa basi okay.
Okay.
Kampeleka akamfanyia interview, mwenyewe alivyoridhika akamchukua. Kama asingeridhika angefanya sehemu nyingine tu.
Huyo mwanao anaitwa nani?
Anaitwa Zuhura Othman.
Anaimba muziki wa aina gani mwanao?
Huyo muziki wa aina yote anaweza kuimba taarab, anaimba nyimbo za Kiingereza, anaimba hizo bongo flavor, muziki wote anaweza kuimba. Na aliingia tano bora kwenye mashindano ya techno yale kutoka Tanzania.